Helikopta ya Ka-52M ya Urusi iliwashambulia wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita kwa makombora karibu na mpaka wa mkoa wa KURSK huko nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi kutoka mjini Moscow imeeleza hivyo katika taarifa yake siku ya leo kuhusu kile ambacho pia kimefanyika huko mkoani KURSK nchini Urusi, ambako pia baada ya mashambulizi hayo ya huko KURSK utasikia taarifa ya mashambulizi ya Urusi katika mji wa Kryvyi Rih huko nchini Ukraine, ambako pia vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi ya makombora na kusababisha raia mmoja kuuawa na kuwajeruhi wengine takribani watano katika eneo hilo. Na mara baada ya ripoti hii ya mashambulizi ya wanajeshi wa Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraine na viunga baadhi huko nchini Ukraine, pia utasikia kile ambacho amekizungumza rais wa zamani wa Urusi Medvedev na rais wa sasa wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Je, wamezungumza nini? Basi karibu sana unifuatilie mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Utasikia pia kile ambacho marais hao wamekizungumza kuhusu operation za kijeshi dhidi ya vikosi vya Ukraine. Nikianza na taarifa kutoka mkoani KURSK ambako helikopta ya Ka-52M iliwashambulia wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita kwa makombora karibu na mpaka wa mkoa wa KURSK. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema katika taarifa yake siku ya leo Februari 23. Wakati wa kutekeleza mission ya kivita kusaidia vitengo vya kundi la vita kaskazini, wafanyakazi wa helikopta ya jeshi la anga ya Ka-52M wakifanya kama sehemu ya kikundi cha mbinu za vikosi vya pamoja waliweza kurusha makombora ya kurushwa hewani kwa wafanyakazi wa Ukraini na magari ya kivita karibu na eneo la mpaka katika mkoa wa KURSK nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kueleza hivyo. Kufuatia mgomo huo, wafanyakazi waliweza kurudi kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka, ambako mtazamaji wa mbele alithibitisha uharibifu wa malengo yote ya Ukraini kuhusu shambulizi la makombora kwa wanajeshi wa Ukraini, lakini pia kwa magari ya kivita. Kabla pia sijasonga mbele na taarifa hii ya KURSK, lakini pia taarifa mashambulizi ya Urusi huko Kryvyi Rih, na kukumbusha kwamba taarifa hizi za kivita kutoka Urusi na Ukraini kutoka mstari wa mbele wa kivita unaweza ukazipata moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele wa kivita kupitia grupu letu la habari na matukio ambalo ni la WhatsApp. Unaweza ukajiunga na kupata taarifa hizi za matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga sasa pia kama utawiwa kupata taarifa na matukio haya ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko unapata taarifa hizi na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 pia kupata taarifa hizo na matukio hayo. Na mara baada ya kukamilisha malipo hayo, basi pia unaweza kunitumia meseji kwa njia ya WhatsApp ya neno niunge, nami moja kwa moja nitakuunga kwenye grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele wa kivita. Pia wanajeshi wa Urusi walishambulia kwa kombora mji wa Kryvyi Rih katika jimbo la Dnipropetrovsk na kusababisha mtu mmoja kuuawa na kuwajeruhi wengine watano katika eneo hilo, ambako shambulizi hilo la kombora lilisababisha kifo cha mtu mmoja na wengine watano kujeruhiwa. Amesema hayo Oleksandr Vilkul ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji hilo, na alisema pia wanawake wanne na mwanaume mmoja wamejeruhiwa zaidi. Watatu kati ya waliojeruhiwa wamelazwa hospitalini huku mwanamke mmoja akiripotiwa kuwa katika hali mbaya na amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali hiyo. Shambulizi hilo pia lilisababisha uharibifu mkubwa kwa miundombinu ya raia wa jiji hilo, Vilkul amesema, ambako pia majengo 12 ya ghorofa Kituo cha miundombinu, nyumba ya kustaafu na kanisa lilipata uharibifu. Pia mgomo huo ulisababisha uharibifu majengo ya kijamii na viwanda, kituo cha mafuta na magari mengine. Moto uliozuka katika eneo hilo la shambulizi pia uliweza kuzimwa, Vilkul amesema hivyo. Kryvyi Rih, mji anaotoka rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, pia umekuwa ukilengwa mara kwa mara na mashambulizi ya makombora kutoka Urusi, ambako jiji hilo likiwa na wakaazi wa takribani 660,000 ndilo jiji la pili kwa ukubwa katika oblasti ya Dnipropetrovsk na liko takribani kilomita 70 kaskazini magharibi mwa ukanda wa karibu na mstari wa mbele wa kivita. Licha ya taarifa ya mashambulizi ya Urusi katika eneo la mkoa wa KURSK, pia huko Kryvyi Rih nchini Ukraine, naye naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi anayefahamika kama Dmitry Medvedev amesema katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Telegram wakati wa siku ya mlinzi wa nchi ya baba ya kuwa uamuzi wa uongozi wa Urusi kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ulikuwa sahihi na unawezekana. Muda umeonyesha ya kuwa uamuzi huo mgumu ulikuwa sahihi na unawezekana, afisa huyo mkuu wa Urusi aliweza kusema hivyo. Urusi pia ilibidi ichukue hatua hiyo wakati hatua ya kutorejea ilipovuka kwa njia isiyoweza kurekebishwa katika makabiliano na kile kinachoitwa Magharibi ya pamoja, na ya njia pekee iliyopatikana ilikuwa kutetea nchi yao, yani Urusi, nchi mama, na kusukuma adui, yani Ukraini, mbali na mipaka ya nchi hiyo. Vita dhidi ya neo Nazism bado havijaisha, lakini matokeo yake yako karibu sana na adui ataangamizwa, amesema Medvedev. Wakati Warusi walipoungana na kusimama kidete katika mapambano dhidi ya adui mwenye kiburi na katili ambaye aliongezewa silaha na fedha kutoka sehemu zote za dunia, vita dhidi ya neo Nazism na washirika wake bado havijaisha, lakini matokeo yake ni karibu sana, adui ataangamizwa, yani Ukraine, ukweli utashinda, Medvedev aliweza kukazia hivyo. Naye rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema katika ujumbe wa video fupi kwenye hafla hiyo ya siku ya mlinzi wa nchi ya baba ya kuwa vikosi vyake vya Urusi vinaendelea kuwa ufunguo wa maendeleo ya nchi huru. Kwa hivyo serikali inapanga kuongeza uwezo wake. Namnukuu rais huyo amesema ya kuwa leo, huku kukiwa na mabadiliko ya haraka duniani, kozi yetu ya kimkakati ya kuimarisha na kuendeleza vikosi vya jeshi bado haijabadilika. Tutaendelea kuongeza uwezo wa kijeshi wa jeshi na wanamaji, utayari wao wa mapigano kama sehemu muhimu zaidi ya usalama wa Urusi, hakikisho la uhuru wake wa sasa na ujao na maendeleo yake, Putin amesema hivyo. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine karibu sana pia hapo baadaye utafahamu mengi zaidi kutoka huko Urusi na Ukraine. Cha msingi endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kufahamu mengi zaidi kutoka huko vita kati ya Moscow na Kiev.